Nimepata niweze kukuletea neno la Bwana. Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiza siku ya leo na kuletea neno kutoka hapa Christian Foundation Fellowship hapa Kabiria, kanisa ambalo linaongozwa na mtumishi wa Bwana Reverend Lucy, na tunashukuru Bwana kwa sababu ya neema na kibali hiki tumepata ili tuweze kukuletea neno. Kwa hivyo utabarikiwa mahali uko na Mungu atakutenda mema katika jina la Yesu. Kwa hivyo ukiwa kwa nyumba lako, mahali unanitazama, jua ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni anayekushughulikia, anayekutazama. Maandiko inasema ya kwamba macho ya Bwana hutazama tazama katika ulimwengu na tazama watu wake. Kwa hivyo anakutazama mahali pale wewe uko. Kwa hivyo sikia ya kwamba Mungu hajakuachilia, angali pamoja na wewe na anakusaidia na anakushughulikia katika jina la Yesu. Ningependa tukaweze kuona neno la Bwana siku ya leo, na nitaongea habari ya kumtumainia Bwana. Ni kwa sababu wakati huu ni wakati una ugumu mwingi sana, ni wakati mioyo ya watu wengi sana inaenda kuenda katika mambo yote. Ni wakati shetani anaweza chukua advantage na kuteka mateka mawazo ya watu wa Mungu walioitanishwa kwa jina la Bwana, ili aweze kuwatumikisha katika mambo ya dunia hii, mambo mabaya. So heri yule anayejuana na Mungu wake, ni kwa sababu kuna kitu Bwana atafanya maishani mwako. Ningependa nikaweze kuondoa matumaini yako kwa hiyo mambo ambayo unatumainia siku ya leo, na uweze kuelekeza moyo wako na macho yako na mawazo yako katika hali ya kumtumainia Bwana, kwa sababu unapomtumainia Bwana, yeye ndiye mwanzo na yeye ndiye mwisho. Yeye ndiye anayekujua, yeye ndiye anayekuwaza, yeye ndiye anaweza yote unayotaka katika maisha yako. Kwa hivyo siku ya leo tutasoma katika kitabu cha Yeremia 17 na mstari wa 5. Yeremia 17 na mstari wa 5, maandiko inasema ya kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Bwana atukuzwe. Hiyo ndiyo neno la siku ya leo, na ndio nimesema ya kwamba nitaongea hali ya kuweka tumaini lako kwa Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema ya kwamba Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yeyote anayemtegemea mwanadamu, kwa sababu watu wengi hawategemei Mungu, watu wengi hawategemei nguvu za Bwana, watu wengi hawategemei neno la Bwana, wanategemea wanadamu. Na kama wewe ni mmoja uko mahali pale unanitazama, na tegemeo lako umeliweka kwa mwanadamu, maandiko inasema ya kwamba umelaaniwa, na ndio uondoke katika hiyo laana ya Mwenyezi Mungu. Tegemea Mungu wako. Bwana wetu inuliwe sana, aliyekuumba, aliyekufanya jinsi ulivyo, aliyekupatia kila kitu uko nacho. Yeye amekupatia nguvu, yeye ametupatia pumzi ambaye tunapumua siku ya leo, ametupatia ujasiri, ametupatia nguvu za kutembea, za kuongea, ametupatia mawazo mema. Lazima tuondoe tegemeo letu kwa binadamu yeyote. Bwana wetu inuliwe sana, ili laana ya Bwana ituondokee. Bwana atukuzwe. Wengine wakati kama huu mambo ndio ni magumu, na ndio mambo kuna shida nyingi sana, lakini je, tegemeo lako umeliweka wapi? Bwana wetu atukuzwe. Wengine wanategemea hata biashara zao, na hiyo biashara ndio sasa imepigwa. Bwana atukuzwe. Sasa tumaini lako liko wapi? Kama ulikuwa umeweka tumaini lako kwa biashara, tumaini lako ukaliweka kwa watu wenu, sasa biashara zimepigwa, biashara Zimeguswa. Bwana wetu inuliwe sana. So ni lazima kila mmoja tuweze kumtegemea Bwana, tuondoe matumaini yetu kwa mambo ya dunia hii, tusikae kama mguu mmoja iko kwa Mungu na ingine iko kwa watu. Bwana wetu atukuzwe. Nasema ya kwamba amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake. Wengine siku ya leo wanaona ya kwamba wanadamu ndio wanaweza kuwaokoa, wamewafanya kuwa kinga yao. Bwana wetu atukuzwe. Wengine wanategemea serikali, wengine wanategemea watu wakubwa, wengine wanategemea viongozi, lakini nao hawaonekani. Haleluya! Amelaaniwa amfanyaye mwanadamu kuwa tegemeo lake, ambaye anamfanya ndiyo kinga yake. Bwana atukuzwe. Ati ndio wewe upate uponyaji, lazima utegemee mwanadamu huyo unategemea, ama kitu chochote siku ya leo unachokitegemea badala ya kutegemea Mungu, hiyo ndiyo kinga yako. Na ndiyo wakati mwingine unaweza ita Bwana, unaweza omba na Mungu akose kusikia yale maombi, kwa sababu atakujaje kwako akiona ya kwamba kuna kinga ingine. Na Biblia inasema ya kwamba yeye ndiye kinga yetu, yeye ndiye ngome, yeye ndiye ngao letu, yeye ndiye mwokozi wetu. Lakini anapopata kuna kinga zingine ambazo zimetuzunguka, Mungu atashindwa kuingilia maisha yako. Mungu atashindwa kuingilia familia yako. Mungu atashindwa kuingilia hata biashara yako. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemuacha Bwana. So kila wakati tunapomtegemea mwanadamu, tunapofanya mwanadamu kuwa kinga yetu, tunapofanya mwanadamu kuwa ngome yetu, maandiko inasema mioyoni mwetu tayari tumemuacha Bwana. Kwa sababu gani? Tumeondoka katika njia zake Bwana, tumeanza kutegemea wanadamu. Wapendwa, siku ya leo huu sio wakati wa kutegemea wanadamu. Mwanadamu yeyote, kila kitu unataka mbele zake Bwana, wakati huu tegemea Mungu. Bwana wetu inuliwe sana. Maandiko inasema Mungu wetu ni wa ishara na miujiza, hata kana kwamba hauna kitu unaweza kula siku ya leo, hauna fedha kwa mfuko wako, tegemea Mungu, naye Mungu anapoona ndani ya moyo wako ya kwamba umemtegemea, ya kwamba tumaini lako ni kwake, lazima Mungu atakutumania. Bwana wetu inuliwe sana. Mungu anaweza tumana, kwa maana ako na nguvu, atumane chakula ikiwa tayari na iletwe kwa nyumba yako. Bwana wetu atukuzwe. Atumane siku ya leo. Wewe unasikia ndani ya mfuko wako hauna fedha hata za kulipa renti mahali unakaa, lakini unapotegemea Bwana Mungu atatumana, anaweza tumana mbali. Tuache kutegemea Mungu hata na njia moja, tumtegemee na njia zake zote, kwa maana anaweza amua leo nitatumia njia fulani, fedha inaweza toka hata nje ya Kenya itumwe kwako. Bwana atukuzwe. Maandiko inasema ya kwamba kuna mali ama kuna baraka zimefichwa gizani, anaweza nenea hata mtu ambaye hajuani na yeye aweze kukuletea, kwa sababu tegemeo lako ni kwake. Lakini anapoona tegemeo letu tumeliweka kwa mambo mengine, sasa tunashindwa namna gani? Tunakopa, tunajaza madeni katika maisha yetu, baadaye tunagonjeka mioyo yetu. Jana wa siku ya leo, washeni tumtegemee Bwana, washeni tumuinue Bwana, washeni tumtazamie Bwana. Mambo ni magumu, lakini washeni tuweke tegemeo na tumaini letu kwa Bwana. Maandiko inasema maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema. Kila wakati tunapotegemea mwanadamu, hakuna siku hata moja tutaona mema ambaye Mungu anatenda. Bwana wetu atukuzwe. Na wale wanategemea wanadamu, hata Mungu anapofanya La Yesu. Atakuwa kama fukara, yaani unaona tule tumiti tunakuaga nyikani, ambaye hatuna hata majani, ambaye hatuna hata matunda, imekaukiwa. Hivyo ndivyo mtu ambaye anamtegemea mwanadamu anakaa na hawezi kuona mema ya Bwana. Na ukimuuliza wakati kama huu ya kwamba wewe unajua Mungu wako, atakwambia kwani ako wapi? Kwa sababu tegemeo lake ni kwa mwanadamu. Bwana wetu atukuzwe. Bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Hivyo ndivyo, na hizo ndizo laana ambazo zinafuata watu ambao wanategemea wanadamu. Bwana atukuzwe. Na mstari wa 7 inasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Huyo ni Mungu pia anaongea, anasema ya kwamba amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana. Kama wewe umetegemea Mungu kwa kila jambo katika maisha yako, katika moyoni mwako, Biblia inasema ya kwamba umebarikiwa. Haleluya! Unaweza kosa vitu nyingi katika maisha yako, lakini kwa sababu moyo wako umemtegemea Bwana, wewe umebarikiwa. Bwana atukuzwe. Wewe ambaye umefanya Mungu awe kinga lako, awe ngome yako, wewe umebarikiwa na hakuna siku utakosa kitu. Bwana wetu atukuzwe. Ambaye Bwana ni tumaini lake. Huna tegemeo mahali pengine, huna matumaini mahali pengine. Bwana atukuzwe. Wengine wamevunjika moyo, wengine wameinama, na maandiko inasema ya kwamba kilichotarajiwa na mtu kikikawia, moyo unainama. So unapotegemea ya kwamba mwanadamu anaweza kukusaidia, moyo wako unaweza inama. Hapo ndio unapatwa na depression na stress katika maisha yako. Bwana atukuzwe. Kwa sababu ulitegemea mtu fulani aje akusaidie, lakini hakukuja. Bwana atukuzwe. Ulikopa mtu fulani fedha, akakwambia nitakutumia, lakini alizima simu. Bwana atukuzwe. Wewe ukangojea watu wenu wakutumie kitu, wote wameanza kukuinukia, hata hawapatikani, kwa sababu wa kuwategemea. Moyo unainama. Bwana wetu inuliwe sana. Pale unafikiria, unakuwa na mawazo mengi, unafikiria kwani kunaenda namna gani? Leo, siku ya leo, ondoa tegemeo na tumaini lako kwa mwanadamu yeyote. Tegemea Mungu wako, yeye ndiye atakaye kutumania, yeye ndiye atakaye kutumana, yeye ndiye atakaye kuinua. Bwana wetu inuliwe sana. Tuamini huyu Mungu ambaye anatenda ishara na miujiza. He is the God of signs and wonders. Anaweza tumana kutoka mahali popote. Bwana atukuzwe. Unaweza kaa hivyo usikie ya kwamba hata simu yako imeingia pesa, hata kuna mtu amekutembelea ambaye haukuwa unatarajia aje akuondoe katika hiyo jambo uko ndani yake, lakini ni Mungu ametumana, kwa maana ametazama moyo wako, ameona ya kwamba huyu mtu, huyu mwana wangu amenitegemea, fikira zake na vitu yake yote inanitegemea. Bwana wetu inuliwe sana. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu. Huyo mtu ambaye anategemea Mungu, huyo mtu ambaye amebarikiwa, Mungu anasema atakuwa kama ule mti ambaye umepandwa kando ya maji, kando ya mto, ambaye mizizi yake imeelekea pale kwa mto. Huyo mti hakuna siku hata moja utakauka. Utakuwa sawa kabisa, utakuwa na green, utakuwa na nguvu. Bwana atukuzwe. Utakuwa na kibali. Bwana ataashiria utukufu. Anaposema mahali hapa utakuwa kama ule mti, ni kusema ya kwamba ataashiria utukufu wake. Haleluya! Ndio hauna kitu kwako na kwa mfuko, lakini kwa sababu ya utukufu wa Bwana, ule utukufu ambao umevikwa na Bwana unafanya uvutie watu wengi waone kana kwamba uko na vitu, wanakuja kutafuta msaada kwako, lakini ni kwa sababu ya ule utukufu. Haleluya! Na mtu anapokuja kwako Tusishuhudie kushindwa. Haleluya! Kwa maana tunavikwa utukufu na Bwana wakati huu, na ni wale wote wanategemea Mungu wao. Haleluya! Watakuwa kama ule mti uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, hata hali inapokuja hautakuwa na hofu, kwa sababu wewe unajua hili jambo limelipata, tegemeo langu ni kwa Mungu. Bwana atukuzwe. Hata watu wa nchi, haleluya, lazima tutegemee, tuache kutegemea mataifa, tuache kutegemea wanadamu. Bwana atukuzwe. Tutegemee Mungu kama taifa, tutegemee Mungu kama viongozi. Haleluya. Hata kanisa, wacheni tutegemee Bwana. Hata wakati huu wacheni tutegemee Bwana. Maandiko inasema hata hali zinapokuwa mbaya hatutakuwa na hofu. Sasa Wakristo wengi wako na hofu wakiwa manyumbani, hata kuomba ni gumu, hata kujitolea wakati kama huu ni gumu. Bwana apewe sifa. Hata kushukuru Bwana ni gumu. Watu wengi wamekuwa na hofu. Ole wale wanasimama na miguu ya watu wengine. Bwana wetu inuliwe sana. Na maandiko inasema simama.